Naomba uniwe radhi mfalme. Nilikuwa ni katika hali ya kusaidia tu.
Usijali. Ni salama. Mwendema, Riko, tafadhali naomba mtuache kidogo. Nashukuru sana kwa kunisaidia. Kiukweli siku ya kwanza kukuona, moyo wangu kama ulipigwa na radi. Nitakuwa siutendei haki kama sitakuambia nakupenda. Nakupenda, naomba uwe wangu.
Nimekuelewa Sonu. Ila vipi kama mtawala atapata taarifa hizi? Huoni kama itakuwa ni hatari kwangu?
Hapana, haiwezi kuwa hatari, kwani ni maamuzi yangu.
Tawala Godobo.
Aishi maisha marefu na mizimu ya Bumanamo ipandake milele.
Tawala Godobo.
Ishi maisha marefu na mizimu ya Bumanamo ipandake milele.
Watu wangu na mashujaa wa Bumanamo, msimu na kipindi cha baridi umewadia. Kama ilivyokuwa tangu enzi na enzi za mababu na wazee wetu, msimu huu ukifika, lazima tupate shujaa na mashujaa wa himaya hii. Mashujaa hao ambao watakuwa nyubavu kwa kila safari zangu, pia watalinda himaya hii. Sabola.
Basi kama alivyotangulia kusema mtawala, mashujaa wote mnapaswa kujiandaa vyema kabisa, kwani safari mnayoelekea ni hatari na ya kutisha mno. Mtakata msitu wa Umamama, kwa hiyo mnapaswa kutawanyika kwa maandalizi zaidi.
Tawala Godobo! Tawala Godobo!
Nimewaita hapa vijana wangu kwa jambo nataka niwaambie. Liko acha wako msamehe ndugu yako.
Hapana shangazi, Liko hana makosa katika hilo, kwani mimi hasa ndiye nilimshawishi Liko mpaka aweze kuondoka eneo lile. Nilijua fiki kuwa mnamhitaji Liko sana na anahitajika hapa nyumbani shangazi. Ilikuwa sio vyema kama wote tungebaki pale. Nilijua kabisa Liko ni lazima aweze kurudi, na baada ya kuziangalia taswira za Wanzenzebo nilijua kabisa nina uwezo wa kuamudu vizuri sana, na ndio maana mimi nikamshawishi Liko aweze kurudi, usije mkabaki peke yenu.
Aisee, wewe ni kijana wa ajabu sana. Naamini hata babako anakufurahia huko aliko.
Nashukuru sana shangazi.
Ila Ajari, nalifikiria sana kuhusu kuingia katika msitu wa Nzezekile. Sijui itakuwaje.
Liko, nakuondoa wasiwasi ndugu yangu. Sisi ni mashujaa, ni lazima tuende kwa ajili ya mtawala. Alafu pia nikuahidi kitu kimoja ndugu yangu Liko, na kuahidi hamna lolote baya litakalojitokeza pindi nikiwa hapo. Nitahakikisha nakusaidia kwa kila namna, na nitahakikisha tunarudi na ushindi uliokamilika. Usiwe na wasiwasi katika hilo.
Nakuamini. Ila huko mnakokwenda huko watoto wangu, hicho kitu mnachokiendea si rahisi kupatikana hivi hivi. Lazima damu mwagike, na ni damu ambayo inatoka katika ukoo wa kifalme. Na ninavyoangalia katika ukoo wa kifalme, wanaume wamebaki ni wawili tu, akiwemo mfalme mwenyewe na kijana wake Goba. Na hasa inatakiwa damu ya wanaume wa ukoo wa kifalme. Yaani hicho mnachokifata sielewi itakuwaje katika eneo hili.
Ya shangazi, Goba bado ni mtoto mdogo sana, inawezekanaje hivi?
Lakini kuna ushindi, kuna ushindi. Naamini ushindi upo.
Ni kweli shangazi. Alafu pia japo kuwa tunaenda kwa ajili ya mtawala, ila pia tunaenda kwa kazi moja kubwa. Baada ya kuziona taswira za Wazenzebo, sikutamani kusikia historia hiyo inabaki katika historia ya vizazi na vizazi. Ninaenda kwa kuhakikisha kuchukua dawa kwa ajili ya mtawala na kuhakikisha napoteza historia ya Wazenzebo katika historia ya koo na koo, vizazi na vizazi.
Naamini ushindi upo vijana wangu. Na nyie ni washindi. Kazi njema, mchana mwema.
Subu mwanangu, unajua sasa hii ndio wakati mwafaka sana kwako wewe kuonesha ushujaa wako.
Baba, nitahakikisha nimepambana. Najiamini baba, nimejiandaa vyema kwa hilo. Nitahakikisha nimepambana, nimerudi na jina lingine la ushujaa.
Naam, ila kuna hatari sana.
Baba, hatari? Hatari gani baba?
Mwanangu, unajua kama lile kabila la Wazenzebo ilibaki, then itakuwa ni hatari sana kwetu sisi.
Baba, Nzezebo? Nzezebo ndo nini?
Wazenzebo ni kabila hatari sana na itakuwa ni hatari kwetu sisi.
Baba, Mzezebo kumbe kabila. Baba, mimi najiamini. Najiamini. Mimi ni shujaa kama wewe babangu ulivyo shujaa. Nitaenda, nitapambana, nitahakikisha nimerejesha ushujaa katika ukoo wetu.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Bila shaka baba.
Kezema, na wasiwasi na hii safari.
Usiwe na wasiwasi, Ajali ni shujaa.
Kezema.
Ndio.
Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba babangu alisema kwamba atakayeshinda kwenye shindano hili ndio anafaa kuwa mume wangu.
Ila hawajatambua hilo.
Haswa hawajatambua hilo. Natamani aje ningepata taarifa mapema.
Ondoa shaka, Ajali ni wako.
Nimepata wazo. Nitamtumia Goba.
Goba?
Haswa.
Vipi Goba?
Ah, safi.
Kuna usalama?
Kuna usalama, nimeamua kufanya mazoezi. Ajali. Na ujumbe wako.
Ujumbe wangu kutoka kwa nani?
Kutoka kwa dada.
Sawa Goba. Zungumza chochote wala usiwe na wasiwasi. Huyu ni ndugu yangu.
Sawa, ndo kama hivyo dada amesema, amemsikia babake amesema kwenye kipindi cha baridi kwamba shujaa yote yule anayekuja na hazina kwamba ndio mume wake. Kwa amesema ufanye mazoezi kwa bidii.
Nimekuelewa Goba. Nashukuru sana.
Ngoja mimi niendelee.
Nashukuru sana Goba.
Sawa.